Karibu kwa taarifa zetu, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mashirima Kapombe. Mshukiwa mkuu wa mauaji ya watu 9 ambao miili yao ilipatikana katika eneo la Kware huko Mukuru kwa Njenga amekiri kuwaua watu 42. Mshukiwa huyo Collins Jomaisi Khalisia mwenye umri wa miaka 33 alikamatwa na maafisa wa upelelezi wa jinai katika mtaa wa Kayole hapa jijini Nairobi. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin, amesema kuwa jamaa huyo kutoka kaunti ya Vihiga alitekeleza mauaji hayo kati ya mwaka wa 2022 na mwaka huu.
Ndio sura ya mshukiwa mkuu wa mauaji ambayo amezua gumzo baada ya miili 9 kuopolewa kutoka eneo la Kware mtaani Pipeline hapa jijini Nairobi. Collins Jomaisi Khalisia aliyekamatwa leo asubuhi nje ya klabu moja mtaani Kayole alikokuwa amekwenda kutazama kandanda, anasemekana kukiri kuhusika na mauaji ya wanawake zaidi.
His pursuit and subsequent arrest followed a very thorough forensic analysis of a mobile phone that belonged to one of the victims, namely Josephine Mulongo Owino, where some mobile money transactions were conducted on the very, very day Josephine went missing.
DCI wakisema kuwa Khalisia alianza kwa kumuua kinyama mkewe.
That the first victim was his wife, namely Imelda Judith Khalenya, whom he strangled to death before dismembering her body and disposing it at the same site.
Kadhalika polisi walipata bidhaa kadhaa alizokuwa nazo mshukiwa kwenye chumba kimoja alichokuwa amekodisha mtaani Kware karibu na eneo ambako maiti zimepatikana.
We conducted a quick search in the house, which led to recovery of the following very, very crucial exhibits. We were able to recover 24 Airtel SIM card holders with new SIM cards, 8 smartphones and 2 feature phones, 1 laptop and 1 hard drive, 2 flash drives and a memory card, 1 machete that we believed was being used to dismember the victims,
Aidha, alikuwa na kibeti, nguo za ndani za wanawake, kijitabu na bidhaa zinginezo.
12 nylon sacks that we are going to show you guys very shortly, similar to the ones that were being used to stuff the bodies at the Kware Dam. 1 pair of industrial rubber gloves, 6 national identification cards for men and 2 ID cards for women, 1 pink female handbag, 2 pink female panties, 5 rolls of cannabis sativa, 4 huge clear sellotapes, some of which were recovered at the scene. So these ones are similar to those ones recovered from the scene. We also recovered 1 reflector jacket, 2 title deeds, 2 notebooks, and assorted documents.
Familia ambazo zimewapoteza wapendwa wao zimetakiwa kujiwasilisha kutambua maiti.